Hapa nikataka kuingia. Hawa kuingia mimi nikaingia. Hapa hivi nafika. Ase, mnapiga nini? Uko kule kwa ndani kama nini? Shida ya kwanza ni nini? Mimi naweza kutoka. Hii ndio mjomba wake spika.
Yaani mnapoenda kupiga picha mnaru.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Fatuma Ramadhani Mganga, mjane pamoja na familia yote ya hayati Job Yustino Ndugai, Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Mheshimiwa Mzee Mizengo Kayanza Peter Pinda, Waziri Mkuu Mstaafu, Mheshimiwa Mama Anne Semamba Makinda, Spika Mstaafu, Comrade John Mongella, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, Waheshimiwa mawaziri mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa mikoa ya Singida na Dodoma, waombolezaji wenzangu, Wanakongwa wote na Watanzania kwa jumla. Mheshimiwa Mkuu, Waziri Mkuu, leo unatuongoza Watanzania, unaongoza Wanadodoma, Wanakongwa na waombolezaji waliotoka sehemu mbalimbali katika mazishi ya mpendwa wetu, kiongozi wetu hayati Job Yustino Ndugai, aliyekuwa spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na taadhima, naomba tuanze ibada ya mazishi inayoongozwa na Askofu Mkuu Kanisa la Anglikana Tanzania, Dr. Maimbo Mndolwa. Karibu Baba Askofu.
Ibada inayofuata sasa ni ya kubariki kaburi na ataiongoza makamu wa askofu mkuu Dr. Chilongani.
Sala ya kubariki kaburi kabla hatujauzika mwili wa mpendwa wetu Ndugai. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, kwa rehema zako watu wako waliofariki dunia ustarehe. Upende kulibariki kaburi hili, umweke malaika wako alilinde. Umjalie na ndugu yetu Job Yustino Ndugai ambaye tunauzika mwili wake humu, apumzike kwa amani na kwa muda, akisubiri ufufuo wa watu wote siku ya mwisho. Hatimaye akapate furaha ya milele kwako pamoja na watakatifu wako wote, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Asante Askofu Ngani, na sasa tuwaruhusu wenzetu kwa ajili ya kushusha mwili. Ibada inayofuata ni ya kushusha mwili, tafadhali karibuni.
Naomba askofu ziwe pamoja hizi, ziwe pamoja.
Sasa tuushushe mwili. Wakati mwili unashushwa, tutaomba tuwe na udongo mahali kwa ajili ya kuendelea na sehemu inayofuata ya ibada hiyo. Wakati zoezi linaloendelea likiendelea, tutaomba mara baada ya viongozi wa dini kuweka udongo, tutamwomba mjane na familia kusogea jirani, na kisha tutawaita viongozi wa serikali na bunge na hatimaye viongozi wa usalama, wa vyombo vya usalama na ulinzi.
Na mtazamaji wa TBC1, mwili ule ambao ama jeneza lile ambalo limebeba mwili wa Job Ndugai umeshashushwa kwenye nyumba yake ya milele na heshima zimeendelea kutolewa.
Basi tuendelee na ibada.
Zoezi hilo likiongozwa na jeshi la polisi.
Mwanadamu
Tumsikilize kiongozi wa dini.
chanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Kati ya uzima tu katika kufa, tutake msaada kwa nani ila kwako wewe, ee Bwana, ambaye kwa haki huchukizwa na dhambi zetu? Lakini Bwana Mungu uliye mtakatifu sana, Bwana mwenye uwezo wote, Mwokozi mtakatifu, mwenye rehema nyingi, usitutie katika maumivu ya machungu ya mauti ya milele. Wazijua, e Bwana, siri za mioyo yetu, usiazibe masikio yako ya rehema tunapokuomba. Utuachilie Bwana uliye mtakatifu sana, Mungu Mwenyezi, Mwokozi mtakatifu, mwenye rehema, mhukumu mwema wa milele, saa yetu ya mwisho usituache kufarakana nawe kwa maumivu ya mauti. Na sasa litafuata tendo la kuweka udongo.
Tunaomba maaskofu kwanza, alafu wawakilishi wa makasisi wachache wanne tu.
Naam, ibada bado inaendelea hapa na viongozi wa dini na wenyewe wanaweka udongo kwenye kaburi hili ambapo ndani humo mwili wa alikuwa spika wa bunge Job Ndugai. Usalama hapa ni wa hali ya juu mtazamaji, na viongozi mbalimbali wamejumuika katika tukio hili. Yupo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, tumsikilize kiongozi wa dini.
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya ndugu yetu mpendwa Yustino Job Ndugai, sisi tunaurudisha mwili wake kwa heshima ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, na mavumbi kwa mavumbi, kwa tumaini thabiti pasipo shaka la ufufuo wenye uzima wa milele kwa Bwana wetu Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kutiisha vitu vyote viwe chini yake.
Ili sasa tuweze kwenda vizuri, naomba familia, mjane na familia, karibuni. Kisha tutaomba uongozi wa serikali pamoja na bunge. Kienda kwa uwakilishi itasaidia sana ili tusitumie muda mwingi.
Asante Baba Askofu. Kwa upande wa serikali, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utatuongoza. Utafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Doto Biteko. Okay. Asante Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Jaji Gerson Mdemu, Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu. Comrade John Mongella, Naibu Katibu Mkuu wa CCM Bara, Mheshimiwa Anne Makinda, Spika mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mizengo Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Halima Dendego, Mkuu wa Mkoa wa Singida. Kwa niaba ya makatibu tawala wa mikoa Tanzania, nimwalike Bi Judika Omari, katibu tawala wa mkoa wa Njombe, kwa niaba ya makatibu tawala. Yeah. Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mhandisi Zena Hamid Said, Mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dodoma, Comrade Adam Kimbisa,